Penzi, leo niko kunako bustani la mahindi, na bustani lenyewe la mahindi, somo langu lenyewe linaongea ni mti wa mahindi. Nitaongea kuanzia kizina chake ama mizizi yake, na nikienda kunako kimuti chake pile nitabeba mbegu yake na mandevu zake, na mwisho nitabeba suki zake. Huyu anaongea hapa ni kibaraka chako Dr. Abdilaziz. Nashuka kwanza chini. Faida ya kwanza kuhusu habari ya mizizi ya mahindi. Mzizi wa mahindi unasaidia kwa wale wenye kupasuka miguu, yaani kule waasilia wanaita nzaka. Tajari unapochukua mzizi wa mahindi unachoma, unaunguza, unapata majifu lake, lile jifu lake unachanga na chumvi ya asili moja kwa moja, unachanga pamoja na mafuta ya nyonyo, unaanza kutia kule kunakopasuka, inaitwa nzaka.
Yajivu
Nakuja hapa kidogo, hiki kinaitwa kimti cha mahindi. Huyo mti wa mahindi unasaidia watu sana wenye kuwa na magonjwa ya figo, magonjwa ya figo, yaani figo kama linataka kuoza, figo linataka kuharibika, basi chugueni hiki kimti cha mahindi, ukikatekate vipande 7, uweke chumvi ya mbegu 3, alafu ipige mpigo mkubwa sana, na mahindi yenyewe iendelee kupata hata kilo 1.
la kama
Utafanya muda wa siku 11, utakuwa unamaliza kile kitu kwa kufuatana na nini, na hali ya figo.
hali ya figo lako.
Nakuja hapa kidogo, nabeba mahindi yenyewe. Mahindi faida yake kwanza, moja, inaleta maziwa kwa kina mama wenye kunyonyesha.
Muhindi wenyewe
Mbili, inasaidia watu wa diabete. Mahindi yenye kuwa hapa inaleta mfumo wa kuvumisha mafafa, yaani mafafa hiyo inapumua vizuri.
ndio vitu watu kwa kisukari, mapafu ipo kiwazi,
Haya, nakuja hapa kidogo, naona hapa somo linakuja ni kwa sababu ya ndevu ya mahindi.
nywele zake kama ndevu
Ndevu za mahindi inasaidia kwa wale wenye kuwa na mikojo, yaani watoto wenye kukojoa sana, ni jambo la kwanza. Chukua ndevu ya mahindi hiyo ya kutosha. Kwa wale wenye kuwa na diabete, chukua ndevu ya mahindi inawasaidia.
ndio mkojo huo.
Somo langu kwa muda huyu nakomea hapa, nachunga maulizo. Bye.
Sores kitu sasa, unajua.